Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 17. Nitaomba tusome 1 2 go.
Msipende dunia wala mambo yake yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba haumo ndani yake.
Bwana asifiwe. Ninataka tusome hawa wasio na Biblia wajue tuko nasoma nini, si ndio?
Eh.
Eh.
Kiswahili nawacha.
Ah, Kiswahili hata kama ni Kirundi kisomwe tu. Ule Mrundi atasikia hapa kuna Kirundi kinasoma.
Kumi na tano
Hata kama ni Kifaransa, hata kama ni Kiingereza.
kumi na tano.
Wewe soma tu. Twende katika mstari wa 15, 1 2 go.
Msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hayumo ndani yake. Kwa maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi ya uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Amen.
Chapa makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Ninarudilia aya hiyo inasema, aya hizo zinasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Ambia jirani yako wakati mwingine ujifunze kuhubiri pamoja na Mungu.
Wakati mwingine ujifunze kuhubiri pamoja na
Ya, tunapokuja kanisani tunakuja kwa sababu tunahitaji kujifunza na tunahitaji kufundisha wengine. Na tunapoangalia katika aya hizi tatu, kila mtu ana kitu ambacho ameshapata, pamoja na kwamba hatujaeleza kitu chochote kwa ile tu vile tumesoma katika hiyo masomo tu vile tumesoma, kila mtu ako na kile amepata. Na tukianza kuuliza kila mmoja, mwingine atasema mimi nimeona kitu fulani, mwingine atasema mimi nimehisi kitu fulani, mwingine atasema mimi nimesikia kitu fulani. Biblia inaanza na mstari wa 15 ukianza na neno msiipende dunia. Haijasema msipende. Ninataka muelewe vizuri. Haijasema msipende, bali msiipende. Ile i inamaanisha ni adjective katika wale ambao ni Wafaransa. Hiyo ni adjective qualificative ambayo inakalifie upendo wa nini? Wa ulimwengu. Kwa hiyo inasimama mahali pa ulimwengu. Musi mwingine akimalizia hapo, hiyo ni kupenda dunia. Kwa hiyo upendo wa dunia uko kalifie katika mazingira haya. Katika mazingira haya Yohana ameanza na hilo neno msiipende dunia, na hilo ndo neno ambalo niko nataka tuongelee, msiipende dunia. Sasa kwa nini Yohana aseme watu wasiipende dunia? Na labda kila mtu ataanza kujiuliza dunia ni nini. Nafikiri kuna Biblia zingine hazisemi dunia, zinasema ulimwengu. Tuko pamoja? Ninaposema ulimwengu, ninaposema dunia, ninamaanisha kitu kimoja, sijamaanisha vitu viwili. Kwa hiyo katika mtazamo wa wanasayansi wanasema dunia au ulimwengu ni sayari ya tatu ambayo iko chini ya jua. Sayari ya ngapi?
Ya tatu. Ndivyo wanasayansi wanavyosema. Kwa hiyo wanatuambia huku chini kuna sayari zingine mbili ambazo ziko chini ya nini? Ya dunia, ambayo kuna Mercury, kuna Venus, halafu tunakuja katika nini? Ulimwengu ambao tuko nao. Na kando na hiyo kuna sayari zingine zinaenda huko mpaka tisa. Hivyo ndivyo wanasayansi wanasema. Kwa hiyo wanasema ni sayari ya tatu ambayo inaangaliana na jua au iko juu ya jua, na hiyo sayari ndiyo sayari pekee ambayo ina hewa.